Dhahiri eh? Naona wenzetu walivyokuwa wanakokoteza na Mtume alivyokuwa anakokoteza. Hivi ni vipawa ambavyo hata siku ya Kiyama ukiwa na mapungufu ya fardhi utaulizwa wewe, hivi kweli wewe hauna hata suna? Malaika waulizwe, hivi jamani, huyu mtu hana hata suna alizokuwa anaswali? Ah, nazo basi chukueni suna zake mjazilizie hapa. Kwa hiyo suna ni kitu muhimu sana, usiseme tu si suna tu. Sali tupata fadhila. Ya ujue vile vile rawatib, viandamizi vya sala ambazo vya fardhi, swala ambazo ni za fardhi, viandamizi ambavyo vya suna zilizosisitizwa ni 10. Yaani hivi 10 siache kuviswali. Viandamizi vya sala ambazo vilivyosisitizwa vikatiliwa mkazo viko 10, usiache kuviswali. Kwanza ni rakaa 2 kabla dhuhuri, usiziache hizo. Wa rakaatani baadaha, na rakaa 2 baada ya dhuhuri, 4 hizo. Wa rakaatani baada almaghribi, na rakaa 2 baada ya magharibi, usiziache hizo. 6. Hizi baada ya magharibi hizi kwa umuhimu wake, Mtume alikuwa mara nyingine hazisali msikitini, anakwenda kuzisalia nyumbani. Wa rakaatani baada al-isha, na rakaa 2 baada ya nini? Baada al-isha. Wa rakaatani qabla al-fajri, na rakaa 2 kabla al-fajri.